Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi katika Kristo, siku nzuri iliyobeba tafakari yenye nguvu kwa ajili ya kutuinua. Ni tafakari ambayo inaenda kutusogeza hatua nyingine. Tafakari ya leo inamuhusu mtu mmoja kwenye Biblia anayeitwa Ayubu. Ayubu alikuwa na mithali nyingi, alikuwa na mafumbo mengi na maneno mengi ambayo yamekuwa mafundisho kwetu sisi. Fundisho mojawapo ni hili ambalo linatupa kutafakari siku hii ya leo. Katika Ayubu 34 mstari ule wa 31, Biblia inasema hivi: kwani kuna mtu aliyemwambia Mungu, mimi nimevumilia kurudiwa ingawa sikukosa? Nisiyoyaona nifundishe wewe. Kama nimefanya uovu, sitafanya tena. Haya ni maneno ambayo ukiyatafakari alafu yaweke katika maisha yako na maisha yangu ambayo tunaoishi leo, tunaona ya kwamba hakuna hata siku moja ambaye mwanadamu anaweza kumwambia Mungu, nimekaa tu navumilia haya mateso, navumilia hiki ninakopitia, lakini kiukweli kabisa mimi sikukosa. Hakuna mwanadamu anayeweza kumwambia Mungu neno hilo ama maneno hayo, kwa sababu lile ninaloliona mimi si kosa, kwa Mungu laweza kuwa ni kosa. Lile ninaloliona mimi nimefanya sawa, kwa Mungu linaweza likawa sio sawa. Sasa kipimo cha mwanadamu ni nini basi? Hata ndio ujihesabie haki mbele zake Muumba aliyeniumba? Kipimo changu mimi mwanadamu ni yeye muumba wangu. Ndio maana anasema yale nisiyoyaona mimi nimeona haya nikayafanya, nikajihesabia haki kwamba niko sawa, lakini yale yaliyojificha, yaliyo sirini nisiyoyaona, yale ambayo kwako wewe Bwana ni tabu, ni machukizo, lakini mimi nikaona ndio kawaida ya maisha yako. Maisha tunayaishi hapa duniani ambayo ni tabu, ni machukizo mbele za Mungu, lakini ni nani basi awezaye kuyajua hayo kama sio yeye ambaye ndiye muumba wangu? Ndio Ayubu akasema, nimesema sana, nimefanya sana, nikaona ni sawa, nikajihesabia haki, nikajiona kwamba nina haki machoni pangu mwenyewe, kumbe ndo nilikuwa nimepotea. Mpaka alipokuja Elihu Baraka akasema, ndipo Bwana ukanifungua macho na nikawaona wale marafiki waliokuwa wananizunguka wakinifariji, wakiniambia kwamba wasikudanganye, yule mtumishi yule asikudanganye, yule mchungaji yule asikudanganye kabisa. Mungu anatujua sisi ni wanadamu tu dhaifu. Sikiliza, Mungu anamjua a perfect person aliyemuumba pale mwanzo kabla ya anguko. Kwa nini anamjua huyo? Kwa sababu ndio aliyemjilia wakati Kristo Yesu alipokuja. Alikuja kutafuta kilichopotea ili aweze kukirudisha kwenye nafasi yake. Na aliyetumwa kuja kutafuta kilichopotea amekuja, amekitafuta, amekirejesha. Then, kwa nini bado macho yangu yananidanganya? Kwa nini bado matendo yangu yananidanganya? Tafakari ya leo. Yale uliyofikiri kwako kwamba ni sawa, ingia kwenye chumba cha ndani tena na ukachunguze njia zako. Tukachunguze mienendo yetu. Tukachunguze yale tuliyojihesabia haki. Mtunga Zaburi akasema, nichunguze Bwana, tafuta ndani yangu, angalia nafsi yangu, uone kama iko njia iletayo majuto mbele yangu, kwenye maisha yangu. Na wewe leo na mimi na tutafakari, tuangalie kama iko njia inayoleta majuto kwetu sisi, ili katika yale tusiyoyaona basi ndo tuweze kuingia kwenye maombi na umwambie Mungu, nifundishe wewe kama nimefanya uovu ili nisifanye tena. Nilifanya nikifikiri nafanya sawa, lakini ili nisifanye tena, Bwana nifundishe. Hiyo ndio tafakari yetu na kuacha nayo Ingia kwenye tafakari hiyo, na Bwana ni mwaminifu, atasema, atatenda. Roho Mtakatifu yuko kazini, na kwa utukufu wake ndio tunabadilishwa siku hadi siku kuufikilia umilele wetu. Mungu akubariki.